Basi anafurahi kwamba hata na mimi na mwanaume ambaye hana hela lakini at least ni ambitious, ni kuna kitu anatengeneza. Nikiangalia tabia ni mwanaume ambaye ndani ya miaka 3 au 4 ata succeed, kwa hiyo nitamvumilia. Lakini unakuta sasa jamaa hawezi kufanya hivyo, sasa hawezi kumsaidia kifedha, alafu ni lazy. Hello guys, welcome back. It's your coach Joram hiko. Leo nimekuja na mada ambayo ni very interesting. Yani ni tatizo ambalo we kama mwanaume lazima umelipitia. Yani ni lazima umelipitia, na ni tatizo ambalo ni very common. Na guess what? Yani hata kama time unavyozidi kwenda au unavyozidi kujua watu au unavyozidi kujua wanawake, bado hili tatizo lako haliishi. Yani ni kama blueprint ya mwanaume. Yani kwamba leo sasa nakwenda kuongelea kwa nini mwanamke amepoteza mvuto kwa mwanamke. Nikupe introduction kidogo kwamba unakuwa kuna dem, yani mmekutana naye labda let's say mmeanza kuvibe na enjoy life na nini na nini na nini, then mnaingia kwenye mahusiano kabisa. After mwanzoni mahusiano yanaonekana perfect, si ndio? Kila mtu amekutana na hii kwamba mwanzoni life inakuwa good, yani umekuwa yeah, yani vibing, yani unaona kabisa huyu ndo mtoto naenda kuoa. Sasa after a while, labda mwezi au miezi 2, waga probably ni mwezi au miezi 2, yani hapo ndo maximum. Sasa unaanza kuona sasa mwanamke anabadilika, anaanza kuact weird, anaanza kuact tofauti. Unajiuliza, hey, vipi, mbona kama huyu mwanamke mwanzoni tulikuwa tuna vibe, kana ni text wa kwanza, kana nipigia wa kwanza. Unaanza kufikiri mwanamke waga ndo tatizo, kwa sababu it's natural kwa mtu kublame kwa mwanamke, lakini hujajua kumbe haya matatizo wewe ndo umesababisha mwenyewe, na ni sio kwamba ameamka tu asubuhi akaanza kufanya hivyo alichokifanya, kwa sababu amesha gauge tabia yako kuanzia mwanzo mpaka hiyo siku anaamua kufanya, anachukua maamuzi peke yake. Probably alishawaza hiyo yote miezi 2, alikuwa anakugauge tu, anakusoma na kufanya. Kwa hizi zinazoenda kukupa leo niziite tabia au niite sababu au niite vyovyote utakavyopenda kuziita, ni kwa nini sasa mwanamke amepoteza mvuto kwako? Kwa nini ya ghafla ameanza kuona tu kuchukulia kawaida, si ndio? Okay, so sababu namba 1 na ambayo ni kubwa kuliko zote ni kwamba amegundua wewe sicho ambacho alidhani ndicho. Yani amegundua kwamba wewe sio yule ambaye alidhania ndio wewe. Umeona? Sasa mwanzoni pale kabla hamjaanza mahusiano unakuta labda ulimapproach, si ndio? Ulionyesha confidence kwamba mimi ni mwanaume, yani na confidence, ukaenda ukamapproach, ukaanza kuongea naye, ukaanza ukawa fun, ukawa interesting, ukaanza kumchekesha, umedisplay zile tabia ambazo mimi naziita tabia za mwanaume mwenye thamani ya juu, high value man character. Rudi kwenye video yangu pale naongelea tabia za wanaume wenye thamani za juu. Kwa probably pale mwanzoni kabisa ulianza kuonyesha hizo tabia za mwanaume mwenye thamani ya juu, kwa akaona yes, hapa nimepata boyfriend au hapa nimepata mume kabisa. Obviously kwa akakubali kuingia kwenye relationship na wewe, si ndio? Sasa kadiri anavyozidi kukaa kwenye mahusiano na wewe, sasa ndo anazidi sasa kufanyaje? Ndo anazidi kukujua zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Sasa anavyozidi kukuchimba anagundua, hapana, huyu jamaa hichi alichokuwa ananionyesha ni mask, huyu sio yeye kabisa. Anagundua labda huyu jamaa ni mdhaifu kwa ndani, yani kwa nje tu anaonekana ni strong, ana confidence, anajiamini, anajua anachokifanya, ana goals, ana ambition, anajua nini anatafuta kwenye life. Kumbe yote ile ilikuwa ni facade, yote ile ilikuwa ni mask tu, ananidanganya, sio ambaye nilitegemea ndiye. Umeona? Sasa taratibu taratibu, kadiri anavyozidi kukujua ndo anavyozidi kufanyaje, kupoteza mvuto kwako. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ulichofanyia kazi ni nje tu, labda ulikuwa umedress nice, labda ulikuwa umekaa confidence, ndio umetengeneza ile personality ambayo inakurahisishia ku approach mwanamke na kumpata, lakini bado deep down, ndani kwa ndani kwa ndani kwa ndani kwa ndani, wewe sio mwanaume ambaye mwanamke yoyote angekubali kuwa naye, angejua kwamba wewe una hizo tabia. Umeona, hichi ni kitu ambacho personally mimi kilikuwa kinanitesa sana, kwa sababu confidence ninayo, najua kuongea vizuri na mademu, najua kuwachekesha mademu vizuri, naingia kwenye mahusiano, I promise you exactly ndani ya mwezi mmoja au wiki 3-4, nashangaa mwanamke anaanza kubadilika ghafla. Hii najiuliza kwa nini sasa, labda naona huyu mwanamke ndo mbaya, au naanza kusema ah, huyu mwanamke ni malaya tu, alikuwa anitaki, labda alikuwa anataka tu kunitumia.
Obviously nilikuwa sitoi hela kwa sababu ya I know better, lakini nilikuwa nahisi labda maybe kuna kitu huyo mwanamke ni wrong kwake. Sasa ikatokea zaidi ya madem 10, 15. Sasa najiuliza, ih, sasa itakuwa shida iko wapi? Ndio ikanifanyaga sasa niingie kuchimba, nifanye nijue kwa, nikagundua kwamba oh, okay, kwa kumbe mimi mwanzoni kabisa nakuwaga na tabia ambazo zina intrigue, tabia ambazo zinakuwa ni very interesting, zinamfanya mwanamke afurahi, aone kabisa yes, hapa nimepata boyfriend. Alafu anavyozidi kunijua ndo anagundua kwamba huyu jamaa sio, huyu jamaa ni mdhaifu, au ana hiyo confidence, au jamaa ni mbishi, au jamaa ni mlevi, au jamaa ana tabia ambazo sio tabia ideal. Umeona, kwa hiyo facade sasa ndo anakuwa disappointed. Umeona, obviously anakuwa amekujua sana, kwa sababu part ambayo inasababisha mtu awe attracted na wewe, kitu ambacho kinasababisha mtu avutiwe na wewe ni kwamba hakujui sana, si ndio? Hata wewe mwanamke ambao umekutana naye leo, kwa nini uko attracted naye? Ni kwa sababu unatamani kuendelea kumjua. Hiyo ni human nature, niseme hiyo ni kitabia ambacho kila mwanadamu anacho, kwamba kitu kama ukijui sana unatamani kukichimba, ukijue zaidi na zaidi na zaidi, na kadiri unavyozidi kujua zaidi na zaidi na zaidi, unaanza kugundua kwamba okay. Ukifika mwisho wa kumjua mtu au ukijua kitu, unapoteza ile interest ambayo ulikuwa nayo toka mwanzoni. Unaona, kwa hicho ndo kilichokutokea sasa, kwamba mwanamke amegundua wewe sio masculine, amegundua wewe sio mwanaume wa thamani ya juu, kwa aka nimekosea au nimeingia cha kike, basi akafuata mambo yake. Kwa hiyo ni moja. Kwa sasa sababu namba 2 ni kwamba unaweza ukawa umemisi moja kati ya hivi vitu, kimoja tu, hata viwe 200 ukamisi, ukapata vyote 199, alafu ukamisi kimoja, mwanamke anakupunish for it. Guess what? Mwanamke anategemea mwanaume awe perfect, awe yeah, there. Kwa kama wewe ndo kuna vitu 200 ilitakiwa accomplish kama mwanaume ndo akukubali, afu ukafeli kuvi accomplish, anakudispose. Umeona? Kwa kitu cha kwanza ni kwamba either ulikuwa too emotionally available. Umeona? Ulikuwepo sana pale kihisia, amejikwaa tu pole, nakuja na dawa za kuchua. Umeona? Au cha pili ni kwamba ukawa too unemotionally available, yani ukawa uko pale hata kihisia, yani wewe ni jamaa ambaye hujali, yani okay. Umeona? Mwanaume ambaye ni ideal anakuaga in the middle, between. Tena huaga ana shift kwenye extreme au anakuaga somewhere there, kwamba huaga hajali sana lakini anajaligi. Umeona? Unaweza ukampigia simu asipokee, lakini ukipata shida kweli anaweza akafika na anafika kabisa na anakusaidia. Unaona, anamwambia shoga yake, yani mimi sipendi tu basi, yani yule mwanaume anaweza aka na shida ndo anatokezea tu, lakini nikiwa namtaka labda sometimes namkosa. Yes, huyo ndo jamaa anayemtaka. Ukiona mwanamke ana complain kwa mwanamke mwenzake kuhusiana na mwanaume, ujue huyo ndo mwanaume ambaye anamuaffect emotionally, kwa sababu we kama hakupendi au hakutaki, hana haja ya kucomplain. Waga wanacheka, eti cheki huyu hapa, eti amekataa kunijibu message kwa sababu jana nilichelewa kupokea simu yake. Umeona, wanacheka kabisa. Lakini ukiwa ni jamaa ambaye ana care, ambaye anamkubali, obviously atakuwa analalamika, jana tu usiku nilichelewa kujibu text yake, hadi leo hataki kupokea simu yangu. Umeona, tofauti ni hiyo, yani unatakiwa between, usiwe too emotionally available. Unarudia, utakiwa uwepo sana pale, lakini utakiwa usiwepo kabisa. Yani hizo ni vitu viwili tofauti ambavyo vitakucost mahusiano. Unatakiwa ujue kucheza nao. Ndio maana hii channel ipo kwa ajili ya kukufundisha wewe wapi ukae, position gani uwepo. Kwa kingine ni kwamba amegundua kwamba haezi akakudepend na wewe financially. Haezi, yani financially nikisemea kifedha, yani kwamba mwanamke ameshagundua kwamba wewe jamaa either hauna hela alafu sio ambitious, ni mvivu, yani sio hauna tabia ya mwanaume ambaye ni go getter. Umeona? Obviously kwa mfano kama mimi sina hela nyingi sana kiasi kwamba yani na uwezo wa kumhudumia mwanamke yoyote, hapana, lakini nina kitu kinaitwa ambition. Najua nini nataka duniani na nakifata na niko aggressive na ki suck in.
Get the point? Kwa hakuna mtu anataka mtu ambaye so ambitious au mtu ambaye ajui anataka nini ulimwenguni. Obviously, kwa sababu ni kitu ambacho kila mtu amemiss. Mwanamke huwaga yeye so ambitious, yani yeye sio mtu ambaye anaenda out there anatafuta mali anakonka dunia, wachache sana. Na ukiona wanafanya hivyo jua nini kwamba imembidi, either mwanaume hayupo afu na watoto watatu, inabidi afanye hivyo, au basi tu kuna wanawake na tofauti, wao wamezaliwaga wana hiyo kwamba ni go getter regardless. Sasa akishagundua kwamba wewe sio mtu ambaye una enough ambition, yani una goals au una malengo makubwa makubwa yanamtisha mpaka wewe mwenyewe na jinsi unavyoyaamini goals zako, malengo yako, anashangaa, yani mimi nataka je kuwa footballer, na uko unaweka na uko devoted kabisa na inakuchukulia muda wako mwingi, basi anafurahi kwamba hata na mimi na mwanaume ambaye hana hela lakini at least ni ambitious, ni kuna kitu anatengeneza. Nikiangalia tabia ni mwanaume ambaye ndani ya miaka 3 au 4 ata succeed, kwa hiyo nitamvumilia. Lakini unakuta sasa jamaa haezi kufanya hivyo, sasa haezi kumsaidia kifedha, alafu ni lazy. Ana mahitaji lakini huwezi kumtimizia, alafu pia ni mvivu. Sababu guess what, mwanamke yuko tayari kudate na jamaa ambaye hana hela lakini ni ambitious, na akamvumilia kuliko jamaa ambaye ana hela alafu so ambitious also masculine enough. It's crazy. Ndio maana umesikia cases nyingi za bwanake ana hela lakini still anatoka na dereva toyo. Yes, kwa sababu dereva toyo anajua jinsi gani ya kucheza na akili za wanawake. So lazima uwe na ambition kubwa kubwa, lakini kuwa pia tu kuna tabia ambazo unakuwa unazifanya. Ndio mimi natumia hata wewe, yani ni fake it until you make it. Lazima uonekane kwamba uko pale, sababu hawajuagi ukweli na uongo. Ni ngumu sana wao kutofautisha ukweli na uongo. So long as unawafanya wa feel kwamba hii huo ndio ukweli na uhalisia, basi wako okay. Umeona? Sasa na kitu cha tatu kabisa ambacho tabia ya tatu au vyovyote utakavyoiita wewe ni kwamba wewe you are too emotional, hakuna polarity. Yeah, guess what? Mwanamke huwaga anaenda kutafuta vitu kwa mwanaume ambavyo yeye amemiss. Ndio, na mwanaume huwaga anaenda kutafuta kwa mwanamke vitu ambavyo yeye amemiss. Umeona, kwa sababu kuna tabia za kiume ambazo zina reflect huyu ndo mwanaume, si ndio? Huwaga so too emotional sana, aongozwi na hisia sana. Hapana, hisia zimtawali, ajui alipuki tu aende akampige mume wa mtu au mke wa mtu eti kwa sababu amemwambia mke wake mambo. Huyu jamani calm, cool, composed, anajua anachokifanya na so rahisi umchokonoe, sijui unanielewa? Yani so rahisi umtoboe akakuelewa au akakusikia. Umeona? Kwa kuna kitu kuhusiana na huyo mwanaume ambaye sasa mimi nikiwa kama mwanamke, si wanakuaga wanaongozwa na hisia, wanakuaga emotional sana. Anatafuta mtu ambaye ni polar opposite, wanasema kwa kizungu, au yani ni sijui nisemeje, yani ni kama hasi na chanya, anatafuta chanya yake. Sasa yeye ni hasi, kwa anatafuta chanya yake. Sasa kama mwanaume ukianza kuwa na zile qualities za kihasi hasi, ukawa na zile qualities za kike kike, yani ukawa unaonekana too emotional au unashindwa kujicontrol kihisia, mara unakasirika ovyo, unachukia ovyo, unasema wanaume wenzako, unasema wanawake, unakaa karibu na mademu, unaongea ongea sana na mademu, unaonekana huko composed, hauna ile composure, hauna ule yes, uko calm, cool, uko kama maji yaliyoko kwenye mtungi, mtu fulani ambaye hata umtikise vipi aweza akatikisika. Akishaona kwamba umemiss hivyo vitu, obviously, kwa sababu wengi mna miss, guess what, utamtext asubuhi, yes, atakuwa anafua labda huko chooni, utatuma meseji zingine 10, kwa nini nakutumia text yangu ujibu, siku hizi una madharau. Anatoka anashangaa, he, huyu ni mwanaume kweli au mwanamke? Kwa sababu ni kitu ambacho wanawake ndo wanakuwa expected kufanya kuliko mwanaume. Umeona, kwa hiyo anaanza ku lose ile polarity. Hii mada ni kubwa sana, ni kubwa sana kiasi kwamba siwezi nikaimaliza ndani ya hii video. Ndio maana kukumbusha tena, like, comment, subscribe, share, ili nipate motivation ya kuendelea ku release videos kama hizi, ni kuelezea polarity na jinsi gani sasa ya kurudisha polarity kwa mwanamke ambaye tayari umekwisha kumpoteza. You understand? Kwa sasa hicho ni kitu namba mbili. Whether kuna polarity, kuna tabia za kike ambazo umeanza kuwa nazo ambazo hakuziona mwanzoni wakati unamapproach.
Umeona, amekuja kukaa na wewe ndo akagundua you are always ni polar opposite, wanakuwaga repelled, yani kama sumaku eke ile north na north zina repel, zinakataa kataa, kuna nili, lakini ukigeuza ukananili zile ambazo hazifanani sana ndo zinavutika, zinavutiana, zinavutana, zinagandana. Kwa kama mwanaume inabidi uwe polar opposite, yani uwe tofauti na mwanamke wako kwa kila kitu, kuanzia ambition, kuanzia malengo, kuanzia kihisia, ujue kujicontrol emotionally, na kingine pia ujue jinsi gani ya kumuaffect yeye pia emotionally. Umeona, sasa hii video naona inakuwa ndefu sana, nitai release part 2 yake. Lazima tulitackle hili swala, kwa nini amekuacha, ni ili uone sehemu ambako wewe kama wewe umekosea na ubadilike. Peace.